Eva Film Production.
Samahani mzee wangu, nipo hapa kwa sababu ya mazungumzo kama ulivyosema, ili niweze kuwahi kibaruani tafadhali.
Wewe kijana, jishikilie tena, jikaze. Unatakiwa kutambua umekalia kutikavu. Sekunde chache litakudondosha.
Lakini mbona mzee bado mimi umeniacha derema? Juu sipo, chini sipo. Hayo maneno yako nashindwa kuelewa nini unamaanisha.
Nisikilize. Wewe na yule mpumbavu mwenzako, mambo ya kukaa nje kunizungumzia mimi, kuna zawadi nitawapatia.
Aya.
Unataka kuijua hiyo zawadi ikoje?
Ai.
Nitawafinyanga finyanga kama udongo, kisha nitakichukua nitawapatia watoto wadogo zawadi, na wao wawe wanakidunda dunda.
Wewe. Ha. Wewe.
Unajua maana yake?
Tohoa mzee wangu, tohoa.
Maana yake ni kupoteza mwelekeo wa maisha, kwa sababu kitenesi kimepoteza mwelekeo, kinapodunda dunda kinakuwa kimepoteza mwelekeo. Kwa na nyinyi mtapoteza mwelekeo kama kitenesi kinavyodunda dunda.
Ah, sifanye hivyo.
Shenzi
Eh? Ah. Ah.
Tengela, mbona hujaenda kazini mpaka muda huu? Na mbona unalia? Umepata taarifa msiba kutoka kwenu? Au ndio kilio cha mtu mzima akilia ujue kuna jambo?
Ukulu mdala, ukulu mdala.
Tengela, usiponiambia tatizo lako ni nini linalokufanya ulie? Je, unategemea mimi nitakuwa malaika na niweze kung'amua tatizo lako? Usiponiambia elewa, nitashindwa kukusaidia kaka.
Kiukweli mimi baba na nyumba ananichanganya sana dadako. Ananichanganya sana.
Hebu niambie kaka, nikuelewe. Usiponiambia nusu.
Dada. Leo asubuhi hapa nimetoka nilikuwa naelekea kibaruani. Vitu nafika hapo njiani nilipokutana na baba mwenye nyumba.
Kaka, kaka. Mzee, tunamsaidiaje huyu mwenzangu?
unataka tumsaidiaje? Wewe. Unataka kufanya
Nataka kumwagia maji ili apate.
ili iweje?
Nataka nimwage maji ili apate fahamu.
Unamjua anafanya usafi? Kuna hata siku moja ushakufanya usafi?
Lakini baba yangu, hii ni dharura.
Wewe, dharura ya nini? Dharura ya nini? Wewe acha kuwa kimbelembele kama komwe wewe. Shenzi. Huyu ndugu yako una ujamaa naye? Akifa huyu unapata hasara wewe, unapata faida wewe. Huyu amelala kwa mapenzi yake mwenyewe. Akichoka ataamka yeye mwenyewe. Sasa na wewe nenda kalale kwa mapenzi yako. Toka hapa. Toka!
Mbea. Mbona kaamua kulala?
Machiwa, Machiwa.
Machiwa.
Machiwa uko nikulile. Huyu ni mgalile hano mwana. Mwana kana miage, kana matatizo. Mtoto huyu ana mwenziwe, mwenzie huyu ana matatizo. Tumekuja kumwombea hapa. Machiwa, nyie ndio wakubwa. Tuko hapa kwa ajili ya kumsaidia. Machiwa.
Machiwa.
Zulfa, kitu chochote utakachokiona hapa, hapana kutoa chozi. Utakapolia tu umeharibu kila kitu. Sawa mwanangu?
Mama, niamini kuwa nitakuwa jasiri kwa hali yoyote ile ili kumwokoa mpenzi wangu Tasha, na sitofanya kitu chochote cha kusababisha kumkosa. Niamini mamangu.
Uzenze ngolongoza. Uzenze nikulongeza. Uzenze nikulongeza.
Mama. Mama. Tash. Mama.
Dadangu, hebu niambie vizuri. Maana naona anaingilia kulia anatokea kushoto. Anaingilia kulia anatokea kushoto. Hebu niambie hapo. Ilikuwaje kuwaje kwani?
Ningewezaje wezaje zaidi ya baba mwenye nyumba kunitolea jicho lile kama tunguli la kichawi na kuniamuru niondoke lile eneo. Cha ajabu nilivyotoka ndani pale chini sikumuona Mtengela wala baba mwenye nyumba.
Sasa huyu mzee kwani anafanya mambo ya ajabu kiasi hicho? Sasa ulikuwa ameenda wapi?
Fikiria kakaangu, nitawezaje kuishi mule ndani hali ya kuwa mwanamke niko peke yangu?
Kwani ule mpogolo kibonge kibonge yule hayupo pale?
Ha, Mpogolo amesafiri siku nyingi sana, hayupo mule ndani.
Sasa sikiliza nikwambie. Mimi yule mzee naweza nikamwambia kitu akanielewa. Na naweza nikamwambia jambo akanisikiliza. Sasa sijui unataka mimi nimwambie.
Kati yenu hapa kuna mtu yoyote anayeweza kunikabili mimi?
Lakini sisi tulikuwa tunaongea mambo mazuri tu. Tulikuwa tunaongea hapa tunakusifia na huyu dada.
Haijalishi mnanizungumzia kwa uzuri ama kwa ubaya. Shida mnamzungumzia mtu asiyependa kuzungumziwa, haswa na wapumbavu kama nyinyi.
Lakini Huyu dada alikuwa anajaribu kunisimulia mambo yaliyotokea kwa yule mpangaji mwenzie mwenye midevu yule.
Akusimulie wewe kama nani? Na utamsaidia nini?
Lakini mgosi, hawa wapangaji mimi ndo nimewapangisha pale. Mimi ndo nimewatafutia vile vyumba. Wakinisimulia mimi kuna ubaya gani?
Wewe Shwaini, nyumbani. Tena kuanzia muda huu uruhusiwi kutoka kwenda sehemu yoyote. Ukitaka kujisaidia, jisaidie ndani kwako. Kenge wewe, toka! Nisikilize wewe. Ukimwona mbwa amepanda juu ya mti, usijiulize kapandaje. Jiulize kapandishwa na nani.
Sasa unamaanisha nini ukisema hivyo?
Siku zote ukicheza na mbwa utaingia naye msikitini. Kuanzia sasa hivi, kuwa mbali na nyumba yangu, kuwa mbali na wapangaji wangu, la sivyo utatambua kwa nini mchimba kisima kaingia mwenyewe.